Ningeongea tu dakika moja na nikumbushe wabunge kwamba I've lived hii nchi, nimeishi miaka kidogo, lakini I think I've lived for 90 years. Kitu ya kwanza ningetaka wabunge wajue, kama wewe unataka ukuwe na mtoto wako akuwe kiongozi kesho, heshimu ule kiongozi yako sahihi. Hata hiyo ni Biblia. Nimesikia wakisema Biblia hapa. Biblia yenyewe inatuambia kama uheshimu mwenye hako sahihi, mtoto wako hawezi kuwa kiongozi. Point number 2. Mr. Speaker, kuna watu hapa wamesema kuna vita ndani ya Kenya Kwanza. Hakuna vita ndani ya Kenya Kwanza. Kuna wenye wanauliza kama Gachagua atakuwa 2027. Gachagua hapo 2027 hakuna mahali anaenda. Ile iko kwa Kenya Kwanza ni Gachagua mwenyewe, akona vita na akili yake, with his mind and the soul. Full stop. Hakuna mtu akona vita hapo. Ni nani umesikia akipigana sahi kati ya ndani ya Kenya Kwanza? Ni Gachagua mwenyewe anapigana na akili yake na roho yake na mind yake, kwa sababu kuna chenye anatafuta, na chenye anatafuta ni kitu ilipotea zamani. Ile kitu alipoteza zamani, Gachagua alipotea mwelekeo wakati alikuja kwa Ruto, akakuja na koti yake peke yake. Kama angekuwa amekuja, angekuwa amevaa nguo saa hii, angekuwa anateseka vile anateseka. Ile yenye namsumbua ni kukua kingpin wa Central. Na Mr. Speaker, hiyo nitaweza kuambia na nitarudia, na I go to the record. Central for the meantime they don't have the kingpin. Ule mwenye amewasimamia na atawasimamia mpaka 2032 ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wengi mtakataa. By the time Gachagua a struggle mpaka aweka hao watu pamoja, akiongea wanasikia, it will take another 8 years from today. 8 years from today I will be 132 years. So mambo ya Gachagua hiyo tusiongelea sana. Atapigana vita. Ukiona mtu kama deputy president anajibu mtu kama Sudi, mwenye kila mtu anasema hajaenda shule, huyo ndio mtu unajibu deputy president. Kuna mahali umeisikia, unajua huwa nawaambia mimi I don't support Raila Amolo Odinga completely, lakini kuna vitu vingine mimi naheshimu Raila Amolo Odinga. Moja, kuna mahali umeisikia Raila Amolo Odinga amesimama kwa podium akijibu mbunge? Kuna siku mtu mwenye ameisikia Raila ameenda Nyanza anajibu MP wa hapo? Hakuna siku. Deputy President yeye amejirudisha, amekuwa ule mtu wa kijiji, ameanza kujibishana na wale watu wenye hata the record inasema hawajasoma, au ndio watu wanajibu. Kiingereza mingi yenye isaidii yeye, wacha afanye kazi Mr. Speaker, watu wamfuate. Hii mambo ngine Kiingereza mingi Mr. Speaker haitasaidia huyo mtu. Najua Mheshimiwa William Samoei Ruto atammaintain tu kwa sababu hana option, kwa sababu yeye aliinua Biblia akasema nitakuwa na yeye mpaka 2032. Atasukumana na yeye atafika 2032, but sinimalize tu aniulize.
Kwani wakati tulipiga kura, ndugu yangu, tulisema mpaka 2032? Nauliza, tulisema 2022? So kwani Ruto aliwekana mkataba na Gachagua mpaka 2032? Ambapo sisi hatujui. Tuambie ndugu yangu.
Mr. Speaker, hapa tunapatiana, kila mtu anapatiana opinion yake na vile ameona. Mi najua na ninaamini Gachagua ako kwa serikali mpaka 2032. But after 2032 hiyo ndio hatujui. Na hata kama mnasema Kalonzo hawezi kuwa president, Musalia hawezi kuwa president, Mr. Speaker, ule mtu mwenye Ruto atasimama na yeye hata akiwa ni Junet Mohamed, huyo ndiye atakuwa president wa Kenya. Take it from me and take it to the bank. Hata kama ni Gladys Wanga ndiye atakuwa president wa hii nchi. So ule mtu mwenye anajua ni nani atakuwa president ni Ruto peke yake. Wakenya wote tutafuata hapo. Ya mwisho, Mr. Speaker, siku ingine tukiongea hapa tuache ile mambo ya microfinancing at tribes. Tukiongea juu ya watu wa Central tusitumie hiyo jina sana Wakikuyu, Wakikuyu, because we have Kikuyus within us. They feel so demeaned. By the way, hata mimi saa hii nikisimama mahali mtu aanze kuongea Wakisii vibaya, nasikia tu vibaya tu. So we know that we have some Kikuyus around. Mr. Speaker, usikubali mtu akisimama ni kama na watusi, sio vizuri because hata wao ni wenzetu. So ukiongea juu ya Wakikuyu, give a reverence of respect. Mimi hiyo point ya kusema Wakikuyu ni wajinga, Wakikuyu mimi sipendangi. Every tribe ikuwe treated with a very high standard of respect. Thank you, Mr. Speaker.
Tulikuwa leo, chairman wa bunge hapa alikuwa ameorganize kitu kama harambee kwa sababu.